الحمد لله الرحمن الغفار مقلب القلوب والأبصار عالم الجهر والأسرار، أحمده حمدا دائما بالعشي والإبكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا نبيه المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الجديرين بالتعظيم والإكبار، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار. عباد الله، وجواء الله سبحانه وتعالى، tutanguliza maneno yetu na khutba hii kwa kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa kamilifu na njema na stahiki yeye Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wote watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametuthibitishia Rabbul Izzati wal Jalal na kutukumbusha tulipotoka na mwanzo wetu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuonyesha uhalisia wetu, namna alivyotuumba, na Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka kanuni ya kutokubadili yale ambayo aliyoyahukumu, akaiweka kanuni ya kutokubadili yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameshayatenganisha na kuyapambanua na kuyawekea utofauti baina yake, baina ya hayo mambo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja, na baada ya kuiumba hiyo nafsi moja Allah subhanahu wa ta'ala akaumba kiumbe kingine ambacho ni mwenza wa huyu mwanadamu. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kisha Allah kupitia hawa wawili akaleta wengi katika wanamume na wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala akaziweka jinsia mbili, akawaumba wanawake na wanamume. Huu ni mfumo ambao aliuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya maneno yake, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni wanamume na wanawake. Tayari Allah ameshapambanua, ameweka wanamume na amewaweka wanawake. Hii ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Hakuna ambaye ana uwezo wa kulibadili hilo. Allah ametuumba wanamume na wanawake. Wa inna min a'zami mabtuliya bihi alalamu fi hadha zaman, na hakika katika mambo ambayo ulimwengu umeingiliwa kama mtihani, ni mtihani umeingia ulimwenguni leo kwenye hizi zama ambazo tulizomo ndani yake. Na huo mtihani ni upi? Tashabbuhu rijali bin nisa'i wan nisa'u birrijal, ni kujifananisha kwa wanamume, wanajifananisha na wanawake, na wanawake pia vile vile kujifananisha na wanamume. Hii ni miongoni mwa mitihani ambayo ulimwengu leo umesibiwa kwayo. Hii ni miongoni mwa mitihani ambayo leo ulimwenguni iko inakuwa na inapewa kipaumbele, imekuwa na watetezi ambao wanatetea hili jambo, tashabuhu rijali bin nisai, wanamume kujifananisha na wanawake, watashabuhu nisai birrijal, na wanawake kujifananisha na wanamume. Hakika hili ni janga kubwa sana. Wa huwa amrun haramahu Allahu azza wa jalla, na ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha Rabbul Izzati wal Jalal. Na Allah ametofautisha baina ya mwanamke na mwanamume, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa dhakaru kal untha, mwanamume sio kama mwanamke, kamwe hatutofanana. Mwanamume atabaki kuwa mwanamume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Kila mtu abakie kwenye nafasi yake, kila mtu abakie kwenye maumbile yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kwayo. Fabayyana subhanahu wa ta'ala anna likullin tabi'atuhu allati fatarahu Allahu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha ya kuwa kila mmoja ana maumbile yake Ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba kwayo, hakuna kubadilisha. Waqala subhanahu wa ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kwayo viumbe vyake, la tabdila li khalqillah, hakuna kubadili viumbe vya Allah, hakuna kubadili maumbile aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuumba mwanamume, simama kwenye wanaume wako, baki kwenye wanaume wako. Allah amekuumba mwanamke, simama kwenye wanamke wako na ubaki kwenye wanamke wako. Yale ambayo Allah aliyaumba yapo hivyo, yabakie kama alivyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, la'ana Allahu almutashabbihina min arrijali bin nisa, Allah amewalaani wanamume ambao wanaojifananisha na wanawake, walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal, na wanawake ambao wanaojifananisha na wanamume. Hawa Allah amewalaani, laana ya Allah iko juu yao. Ameyathibitisha haya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wal-la'nu la yakunu illa ala kabiratin min kabairi dhunub, na laana ya Allah haiwagi isipokuwa kwenye dhambi ambayo ni kubwa miongoni mwa madhambi makubwa makubwa. Bila ya shaka hii ni dhambi kubwa, waja wa Allah, ni dhambi kubwa bila ya shaka. Lakini ukitazama leo inatetewa, inazagazwa ulimwenguni. Pamekuwa hadi walinganizi ambao wanalingania watu kulifanya hili jambo, wanamume wajifananishe na wanawake na wanawake wajifananishe na wanamume. Yawezekana hajatoka wazi kuzungumza kwa maneno, lakini vitendo vinazungumza. Wakati mwingine kuna wale ambao wamechukuliwa kuwa ndio viigizo kwenye jamii, wanatumiwa hao kwenye mazingira yetu, wakiwemo wachezaji sijui wa mipira, wengine waimba miziki, wametumiwa kama chombo au kilalo cha kupitishia mambo kama hayo, mambo ya ushoga, wanamume wajifananishe na wanawake, wanawake wajifananishe na wanamume. Yamepitishwa mambo kwenye vitu kama hivyo ili watu waweze kupotea na kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahukumu kwa waja wake. Allah anasema, nimekuumbeni wanawake na wanamume, nimekuumbeni wanawake na wanamume. Kwa nini mnataka kubadili maumbile ya Allah? Kwa nini mnataka kubadili asili na msingi aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala? Mnataka kuharibu ulimwengu, mnataka kuiharibu dunia kwa kuleta machafuko, mnataka kuiharibu dunia kwa kuileta laana, kusababisha laana ya Allah kwa viumbe vyake, waja wa Allah. Ni lazima tulikemee hili, ni lazima tulipige vita hili. Hakuna kulisapoti, wala sio jambo la kuchekea, sio jambo la kunyamazia, ni jambo la kupiga vita, ni jambo la kupiga vita. Wengine wameharibiwa katika, ni wazazi wameharibiwa katika malezi yao. Unalea mtoto wa kiume unamlea lezilezi tepetepe kama mtoto wa kike, unamlea mtoto wa kike unataka kumwingiza kwenye mambo ya kiume. Unaelekea wapi, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Malezi ya leo ukiyatazama unasema hii vita tunayoipambana tutaiweza kweli? Ulimwengu wa leo kuna vita ya kifikra, vita ya akili, vita ya kumtawala mtu kiakili. Mtu yuko Marekani anashusha suruali chini ya makalio, aliyepo hapa Afrika ambaye hawajuani hata kujuana, naye anamfuatilia, anashusha chini ya makalio. Vita ya fikra, watu wanatawaliwa kwa akili, watu wanatawaliwa kwa akili. Na haya aliyasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, latattabi'unna sunana man qablakum, mtafata mienendo ya Mayahudi na Manaswara ambao walitangulia kabla yenu, mtafata mienendo yao, wakifanya mambo ya kijinga na nyie mnapita humo humo, wanafanya mambo ya hovyo na nyie mnaingia humo humo. Ndio ulimwengu umefikia hapa. Haya ni majanga makubwa sana, haya ni matatizo ambayo tuliomo ndani yake. Mambo ya ujinga kama haya yamepata watetezi, mambo ya wanamume kujifananisha na wanawake yamepata watu wa kuyatetea, mambo ya wanawake kujifananisha na wanamume yamepata watetezi. Kuna watu wanasimama, ukisimama kumgusa mtu kama huyo, wengine wanasema muache, eti Ni haki za binadamu, eti ni haki za binadamu, droit de l'homme, mwache afanye anachokitaka. Mwanamume unajifananisha na wanawake, alafu unasema tu muache afanye anachokitaka. Mwanamke anajifananisha na wanamume, alafu mnasema tu muache afanye anachokitaka. Haya ni majanga. Allah ameshahukumu, ameshasema la tabdila li khalqillah, hakuna kubadili namna Allah alivyomuumba mwanamke na alivyomuumba mwanamume, hakuna kubadili. Usibadili kitu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu mtu anakuambia eti ni haki za binadamu. Leo imekuwa mashoga wanapewa sapoti kwenye hii jamii. Leo imekuwa mashoga wanasapotiwa. Hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia kwenye peji zao, kwenye akaunti zao, utakuta kuna watu wengi wamewafollow kwenye mitandao yao. Hawa watu ambao wanaowafollow hawa watu wanatafuta nini? Mtu ni shoga, hata kama atakuwa hajadhihirisha moja kwa moja, anafanya pia matendo ya kishoga. Alafu mnakwenda mnakuwa mnafuatilia mambo yake, mnakwenda mnakuwa mnasapoti mambo yake, mnasapoti biashara zake, mnasapoti mambo anayoyafanya, mnasapoti akaunti zake za kwenye mitandao. Mtu ambaye nilishoga hilo la naume lizima limekaa linaregeza mikono na sauti yake. Haya ni majanga ambayo tuko nayo kwenye jamii ya leo. Na watoto wa kike na wenyewe wanataka kujifanya wanamume, wanatuletea movement feminist na wanawake mafeminist hawa ambao wanataka kusimama kama wanaume kwenye jamii. Mwanaume atabaki kuwa mwanamume. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu ya Allah imesimama, hakuna ambaye atakayebadili. Na wale ambao wanataka kupambana kubadili yale ambayo Allah ameyahukumu, waandae majibu mbele yake Allah. Wale ambao wanasapoti watu ambao wanajifananisha na wanawake na wanawake wanaojifananisha na wanamume, waandae majibu watakaomjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeletewa upande wa wanawake movement feministe, wanawaletea slogan, bila mwanamume mwanamke anaweza, mwanamke unaweza ukaishi bila mwanamume, mwanamke unaweza ukafanya kadha wa kadha bila mwanamume. Hivi Allah kumuumba mwanamke na mwanamume alikosea? Sote tunaishi. Mwanamume atasimama kwenye nafasi yake kama mwanamume. Kuna yale ambayo ni majukumu anapaswa kuyasimamia kama mwanamume, na mwanamke pia vile vile anapaswa kusimama kwenye nafasi yake kama mwanamke, na kuna yale ambayo ni majukumu amewekewa kama mwanamke, lazima yasimamie. Tusitaki kuingiliana kwenye majukumu. Baki kwenye majukumu yako kama mwanamume, na wewe mwanamke baki kwenye majukumu yako kama mwanamke. Tusitaki kutengeneza ufisadi katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutambue hii dunia ina mwenye nayo, aliyetuumba na akatuweka hapa na alituwekea sheria, ni lazima tuifuate na tuwe na nidhamu, tuwe na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imekuwa watu shule yao imekuwa ni mitandao ya kijamii, mwongozo wao imekuwa ni mitandao ya kijamii. Wanakusanya kila wanalolisikia na kuliona bila kupambanua. Huyo mtu ambaye umemuona anazungumza kwenye mitandao ni nani kwako? Huyo mtu ambaye kama sijui ni motivation speaker ni nani? Influencer ni nani kwenye mitandao ya kijamii? Mnashindwa kufuata maneno ya wale ambao wanalingania kwa kusema qala Allah wa qala Rasul, amesema Allah na amesema Mtume. Mko mnafuata maneno ya watu ambao ni wapotoshaji, wamejaa kwenye mitandao. Kuna watu ambao wanatumwa kwenye mitandao na wanalipwa. Kuna watu ambao wanatumwa kwenye mitandao kuharibu fikra za watu na wanalipwa. Na ndio maana kila siku huwa anazungumza waja wa Allah. Ni jambo la masikitiko makubwa sana, linasikitisha kuona mzazi una mtoto wako hajakuwa na akili ya kujicontrol, unachukua unampa smartphone, simu hii hapa chukua. Hivi unajua kwenye hii smartphone kuna vitu vya kiasi gani viko humo vya maajabu? Kuna vitu vya kiasi gani vimewekwa humo na watu ambao ni waharibifu, wanataka kuharibu fikra za watu. Na ndio maana leo tumekuwa na vijana wa ovyo, tumekuwa na wasichana wasiojielewa, watu ambao wasiokuwa na maadili hata kidogo. Kijana wa miaka 20 unamtazama hana fikra yoyote. Kijana wa miaka 20 na 25 unamtazama, unaona matatizo, mtu hana akili, akili imesharuka. Yeye anajiona kama ni mzima lakini ni mwenda wazimu. Hana akili ya kufocus na maisha, hana akili ya kutuliza, ajue alitoka wapi na yuko wapi, anaelekea wapi. Kuna vijana wa hovyo kwenye hii jamii kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewekwa kwenye ulimwengu wa sasa kama mitego, alafu tunajiingiza sisi wenyewe.
Mtume, mtafata njia za Mayahudi na Manaswara, watakutengenezeni vimitego mitego, alafu na nyinyi mtakuwa mnaingia tu, mnafuata mnafuata, mnakwenda tayari. Leo imekuwa kwenye jamii ya Kiislamu shoga anakuwa anaonekana kama mtu wa kawaida, shoga. Wengine katika wakina mama wanakuwa na urafiki na mashoga. Wewe ambaye unafanya urafiki na shoga, unaridhia mtoto wako wa kiume awe kama huyo? Unaridhia? Hii yote pia ni mojawapo katika sapoti. Hao walikuwa ni watu ambao wanabidi waadabishwe, wanyooshwe hao watu. Halafu unakaa utawaona kuna baadhi ya wanawake wanakuwa na urafiki na mashoga. Zingine harusi utakuta wamearifiwa mashoga. Ya akhi, ايش hadha yani? Tuko tunaelekea wapi? Tunakwenda wapi? Unaona kama kuongea na shoga ni kawaida, tunaongea na shoga. Shahada yani. Mtoto wa kike kujifanya mwanaume mwanaume, tunaona ni kawaida, tunamnyamazia kawaida tu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, amesema Allah, tumekuumbeni wanawake na wanamume. Huu tofauti ni lazima tubaki nao. Walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume sio kama mwanamke. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Ahimidiwe tena na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Inna a'daa ad-dini la ya'tuna bil batili duf'atan wahida, hakika maadui wa dini hawajagi na mambo mabaya kwa hatua moja tu, lije tu hivyo hivyo, hapana. Bal yaslukuna turuqan khafiyatan, bali wanazipitia njia za uficho uficho ili kuharibu watu. Wa min khutatihim fi nashri hadhihi alfitna, na katika njia zao wanazozipitia ili kuzagaza fitna ya ushoga, kuzagaza fitna ya homosexualite, mambo ya ndoa za jinsia moja. Wanapitia njia tofauti tofauti. Miongoni mwa njia ambazo wanazozipitia, tazyinul munkar bitaghyiri alasmaa, ni kupendezesha uovu kwa kubadilisha majina. Yani jambo ni zinaa, wanalibadilisha jina tu, wanabadilisha jina. Fayusamma alfasadu hurriya, wanachukua ufisadi wanaliita jina eti, wanauita jina eti ni uhuru. Yani jambo la maasi linaitwa eti ni uhuru. Njia hizi zinapitiwa, ni uhuru bwana. Leo imekuwa hadi Waislamu unajiona kama vile na mimi nina uhuru wa kufanya ninacho. Ya wewe umeumbwa na Allah na Allah amekuwekea sheria, lazima uitembelee. Aliyekuumba lazima utembelee sheria yake. Halafu unasema eti uhuru. Hapa juu ya ardhi hakuna hurriyatan kamila, hakuna uhuru kamilifu, hakuna. Kama hukunyenyekea kwa Mola wako utajikuta uko unanyenyekea kwenye fikra na mipango ya binadamu wenzako. Inabidi urejee kunyenyekea kwenye sheria ya Mola wako. Ukikataa sheria ya Mola wako utajikuta umeingia kwenye sheria za watu, na wajibu wako ni kufuata sheria ya Allah, sio kufuata sheria ya mtu. Fuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanatengeneza, wanapendezesha maovu kwa kubadili majina. Jambo ni baya, wanaliita eti ni uhuru, hurriyatan, eti ni uhuru. Walinhirafu huquqan, na swala la watu kupinda, kufanya mambo ya hovyo hovyo, wanaliita eti ni haki. Ndio leo utasikia eti droit de l'homme, haki za binadamu. Na hapo kwenye haki za binadamu ndio ukiamua kuwa shoga fresh tu, hamna noma. Ukiamua mwanamke, ukiamua kujifanya tomboi mwanaume mwanaume, fresh tu, ni haki yako, haki za binadamu. Yaani tuko tunaharibiwa, wanatuharibu kwa kisingizio au nyuma ya pazia eti haki za binadamu. Haki za binadamu yake taishu kalhayawan, mtu unaishi kama mnyama, kuna haki hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam, tumemheshimisha mwanadamu. Wanadamu tumewapa utukufu. Allah amekupeni utukufu, sio watu wa kwenda kwenda hovyo hovyo. Eti ni haki. Haki gani? Majanga hayo. Na miongoni mwa njia ambazo wanazozipitia al-i'lamu al-muwajjihu ibara al-aflami wal-musalsalat, media hizi, media hizi ambazo tuna zipo leo ulimwenguni.
Mitandao ya kijamii ambayo tuko nayo, tuna WhatsApp, tuna Facebook, tuna YouTube, tuna TikTok, tuna nini na kadha wa kadha, vingi tu vimewekwa hapa. Kuna watu wamewekwa humo kwenye mitandao. Wewe unamwona huyu kazi yake inakuwa ni analipwa, anafanya kazi ya kuhamasisha ushoga na analipwa. Anafanya kazi ya kuhamasisha homosexuality, mapenzi ya jinsia moja, analipwa. Anafanya kazi ya kuhamasisha wanawake kujifanya wanaume kwenye jamii. Yaani leo mwanamke naye anataka kuwa awe anasimama kama mwanaume. Ya akhi, na Allah ameshasema ndani ya Qur'ani, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Mko wapi na maneno ya Allah? Mbona mnafuata dunia sana? Mnafuata propaganda za watu, propaganda ambazo zimeandaliwa na mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Wameandaa propaganda na nyinyi mnaingia kwenye mkenge, mnaingia kwenye mtego. Leo mwanamke anataka kujifanya kwenye familia ni mwanaume, na wanaume kwenye familia wanataka kujifanya wanawake. Hamjaona leo vijana wanakuwa wanataka walelewe? Kijana ukimwambia vipi mpango wa kuoa, yeye anasema mimi natafuta mshangazi. Eti mimi nataka mshangazi wenye una hela, unilele. Ye, mtoto wa kiume unataka kulelewa? Mtoto wa kiume, mwanaume. Mwanaume lazima ukaze wewe, mtoto wa kiume kaza. Tafuta vyako vio vidogo vya halali kama mwanaume. Eti niko natafuta mimi nasubiria mshangazi ndo nioe. Wewe unaoa unaolewa. Mtoto wa kiume vipi wewe? Kwa penda miserereko miporomoko tu kwenye mambo, penda wepesi mtoto wa kiume. Hesha hadha yani. Propaganda zinatengenezwa. Watu wanatengeneza vitu vya kutaka kuiharibu jamii. Hatutokubali haya mambo. Na wewe kama utakubaliana nayo, siku ya Kiyama, wewe na hao mashoga, wewe na hao wafanya mapenzi ya jinsia moja, wewe na hao wanaotetea feminist, wote mtaingizwa motoni pamoja. Nyote mtakwenda njia moja. Anayetetea uovu naye ni muovu, anayesapoti uovu naye ni muovu, asiyeona uovu kuwa ni uovu naye pia ni muovu. Kama jambo ni baya, sote tulione kuwa ni libaya na tukubaliane kuwa ni libaya na tufanye sababu zinazowezekana kuondoa huo ubaya. Hilo ndilo linalohitajika. Nyinyi ni umma bora, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Hayo aliyaweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imewekwa mambo ya mitandao ya kijamii kutaka kuiharibu jamii. Watu mnaelekezwa kwenye masinema. Hizi sinema hizi ndani yake panapitishwa vitu vya mashoga humo humo ndani. Wewe umekaa tu unamwekea tu mtoto iko naona katuni hizi, katuni hizi. Hivi mnajua kama katuni za siku hizi zinakuwa zinaingiza mambo ya ushoga? Wewe umekaa tu kama mzazi unaona fresh tu, umempa mtoto smartphone, umempa TV, anageuza anavyotaka, anafanya anavyotaka. Ya akhi, kweli makini sana, majanga ni mazito. Baada ya muda utamuona mtoto wako wa kiume anaanza kulegeza vidole namna hii, anaanza kupandisha vidole vitatu hewani. Wewe ni mtu gani? Majanga haya, ameshaanza kuelekea upande wa pili. Kuweni makini, jamii inaharibika, waja wa Allah. Mambo ya musalsalati, mambo ya maseria ya series hizi watu wanatazama kwenye mitandao ya kijamii. Ukitazama sinema nyingi za sasa, hizi series nyingi za sasa, utakuta ni vitu ambavyo ima utakuta kuna hamasa, wanahamasisha uzinifu, utakuta wanahamasisha uzinifu au wanahamasisha ushoga au wanahamasisha kitu kingine cha kuharibu watu. Wanacheza sini humo ndani yake za kuonesha, yani wakati mwingine wanataka kuonesha ya kuwa mtu kufanya usaliti kwenye maisha ni jambo la kawaida. Mtu kufanya usaliti kwenye ndoa yake ni jambo la kawaida. Yanaingizwa kwenye hizo masinema mnazozitazama. Halafu unakuwa unafungulia watoto hapo vitu vya maajabu. Jamii leo, zindukeni, mjue tuko tunakwenda. Zindukeni. Miongoni mwa njia zao wanazozipitia tena, istihdafu al-atfali wa shabab, kuwalenga watoto na vijana. Bitaalimihim ma yukhalifu alfitrata mundu sighar, kwa kuwafundisha yale ambayo yanakwenda kinyume na maumbile ambayo Allah aliyaweka kuanzia wakiwa ni wadogo. Pako baadhi hata ya mashule ambayo wanawasomesha watoto vitu, mnafuatilia, halafu mmekaa mnazubaya. Majanga ni mazito, majanga ni mazito, kuweni makini.
Muharabatu alqiyam ad-diniya wa muhawalati iqsa'i sauti alulamai wad-du'at. Njia nyingine ambayo inatumika kuharibu ulimwengu leo ni kupiga vita mienendo ya kidini. Ukiwa na mwenendo wa dini kidogo, ulimwengu wa leo unaonekana mgeni, kuanzia kwa Waislamu wenzako. Ah, wewe naye wewe unataka swahaba swahaba wewe, ya akhi, tazama na wewe umeshaingia, yani na unakuwa unasaidia makafiri kupiga vita Uislamu, yani unachukua unampiga vita ndio yako Muislamu kwa kushikamana na dini. Hicho unakuwa unajifanya swahaba swahaba bwana, wewe vipi? Ya sasa wewe kama hutaki kujifananisha na swahaba, unataka kujifananisha na nani? Unataka kujifananisha na nani? Na shaitani. Kama hutaki kujifananisha na mtume, unataka kujifananisha na nani? Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekuwa na kiigizo chema kwa Mtume Muhammad, mfuateni huo na mumtazame. Lakini wewe uko unafuata mwenendo msanii fulani, unafuata mwenendo wa Messi, Cristiano Ronaldo, ndio role model wako kwenye maisha, au siwe? Acha hayo mambo wewe, fuata dini ya Allah. Acha hizo pigo ndugu yangu, rejea katika dini ya Allah. Waimba miziki ndio wamekuwa waigizaji, wanaigizwa na vijana wetu na watoto wetu. Haya ni majanga. Mtoto anakuwa anajifananisha na Diamond. Anakuwa anajifananisha Diamond Platnumz. Na wewe umekuwa Diamond siku hizi. Wewe vipi wewe? Utaingizwa motoni na wewe Diamond wako nyote motoni. Chanya hayo mambo bwana. Muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupunguza nguvu ya sauti ya walinganiaji na maulama wanatumia vipi? Ima kwa kuwaangamiza, kwa kuwaondoa kabisa wale ambao ni walinganiaji wanaosema ukweli kwenye jamii, ima kwa kuwaondoa kabisa au kwa kuwashawishi, kuwalaghai, kuwanunua. Na ndio maana kuna ukweli ambao ukianza kuuzungumza ulimwengu wa leo unaanza kutafutwa na baadhi ya watu. Eh bana, wewe vipi? Njoo kwanza hapa. Eh bana, pesa hii hapa. Ya, acha kamdomo hilo unasema nyamaza, sio kusema. Nyamaza, acha mdomo. Wanatumia hizi njia. Hii njia wakifeli wanaingia plan B kukuondoa, watatafuta kesi watakuondoa au kukuangusha kwenye maasi ili ile nguvu yako ya ushawishi kwenye jamii ipotee. Watatumiwa watu ili uanguke kwenye maasi. Na miongoni mwa watu ambao wanatumiwa kama ni mlinganiaji wewe mwanamume, wana wakati wanatumiwa wanawake kuja kukuangusha. Unaona siasa ya ulimwengu namna inavyokwenda. Alafu tumekaa tunalala, hatutaki kuelekea kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah. Allah alituumba wanamume na wanawake, wanamume wabaki wanamume na wanawake wabaki ni wanawake. Ibadallah, nusalli wa nusallimu ala habibina wa rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bi amri tanzil min rabbil alamin, haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, imtithalan li amri Allahi wa hubban bi rasulillahi, wa nahnu naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.